Tafadhali, ili wa kwanza kupata zile update kali, video kali, fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali. It's your boy hapa Masesyo Online TV. Asante.
Yes, it's okay na always away from Tanzania. Nimekuletea update kali kuhusiana na serikali yetu ya Tanzania inavyoendelea mwenendo mzuri na inaendelea vizuri. Na mwongelea Mheshimiwa John Pombe Joseph ya yes, na Mheshimiwa John Joseph Magufuli ya alieleza hivi, anamwambia matumaini yangu Mheshimiwa Simbachawene, umeeleza vizuri sana suala la mazingira na muungano, naomba ukatekeleze kwa ufasaha. Ni kweli umeniambia kuwa kuna fedha nyingi zinapelekwa kwenye mazingira, lakini impact yake haionekani. Ni maneno ya Dr. John Pombe Magufuli toka Ikulu. Na Mheshimiwa Bashe, zile zilikuwa ni analysis za bungeni, nataka sasa ukaziweke kwenye practical. Ndio maana nimekuweka kwenye wizara hiyo, sio zote ulizokuwa unasema bungeni na tukafurahia, sasa yawe kwenye practical na ni matumaini yangu utayatekeleza. Ni maneno ya JPM Magufuli akiwaambia wachapakazi wake na akisema kuna idara inayoshughulikia suala la mazingira, lakini imekuwa na matatizo mengi. Kuna miradi mingi imeandikwa lakini ni hewa, mfano upandaji wa mikoko kule bonde la mto Rufiji, nenda kashughulike. Hii Rais Dr. John Magufuli akiongea na ikisemekana kitaifa, kuna baadhi ya taarifa jeshi la polisi huwa tunanunua, tunatoa pesa ili tupate taarifa ya tukio fulani, lakini lazima ujue usalama sio kwa polisi pekee yake, ni la taifa zima. Kwa hiyo mwananchi asipotoa taarifa polisi hadi alipe pesa. Kama nilivyosema, swala la usalama sio la jeshi la polisi peke yake. Ni vyema wananchi wote watoe taarifa kwa jeshi la polisi. Inspekta wa polisi Robert Knox kutoka makao makuu ya polisi akizungumzia namna wananchi wanavyoweza kulisaidia jeshi la polisi kutokana na uhalifu mdogo mdogo. Kama unavyojua uhalifu mdogo mdogo ukiuendekezwa ndo unakuwa mkubwa. Yes. Na JPM Mheshimiwa John Pombe Magufuli toka Ikulu aliandika, nendeni mkawasimamie wakulima wanyonge, mkafanye kazi zenu kwa kumtanguliza Mungu. Mtapigwa vita, mtazungumzwa, lakini mengine muyavumilie, kwani Mungu ndiye ametaka muwe katika nafasi zenu. Kashirikianeni na wanyonge, nina uhakika mtafanya makubwa. Ni maneno ya Mheshimiwa JPM. Huku tukisikia Mheshimiwa Rais yani amefanya yani ni Mdude Chadema akisema Mheshimiwa Rais kitendo cha kumteua tena Simbachawene kuwa waziri wakati ulimfuta kazi baada ya kutajwa kwenye ufisadi wa madini, kitendo cha kuwafutia mashtaka askari.